Mara mtu kaenda kanisani kapigishwa magoti. Enyi wapinzani wa Uislamu, mimi sintoabudu nyie ambayo mimi mtaniabudu. Mwisho wa siku Qur'an pale kasema lakum dinukum waliya dini, kwamba nyie mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Kwa hiyo narudia katika pointi yangu ya msingi kabisa ambayo nimejengea, masuala ya kiibada baina ya Muislamu na asiyokuwa Muislamu, mahusiano ya kiibada hayapo. Kwa hiyo ikifikia pahala mtoto yote wa Kiislamu akafanya ibada, akashiriki katika ibada ambayo si ya Kiislamu, ni makosa. Kwa hiyo wao watashiriki katika masuala ya kiibada kivyao na sisi tutashiriki katika masuala ya ibada kivyetu, lakini masuala yenye kuhusu jamii yetu tutaendelea kuchangamana. Hatujakatazwa kushirikiana na Wakristo, baina ya Waislamu na Wakristo katika masuala ya kijamii. Mathalan, wamekufa au sisi tumekufa, kwenda katika misiba yao tukawasaidia kwenye kupika, tukashirikiana nao katika misiba, haijakatazwa. Kuweza kushirikiana nao katika masuala mazima ya kijamii. Mathalan, mimi ni Muislamu daktari, akaja Mkristo, nafaa niweze kumhudumia, au na duka langu nafaa kuja kuuza au kwenda kununua katika duka lake. Kwa hiyo masuala yote ambayo yanahusu ya kijamii ya kawaida tumeruhusiwa. Kwa hiyo hawa wenzetu vijana wetu ambao ni wasanii wa Kitanzania ambao ni Waislamu, tusichoke kuwalingania, lakini pia tusichoke kuombea dua, tusiwalani. Tunahitajika tuweze kuombea dua, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni katika vitu alivyokuwa akivifanya ni kuwalingania watu na kuombea uongofu kwa watu. Hakuambia watu kwamba kuwalani.
Bana, ni wakati mwingine tena, ni wakati tulivu kabisa hapa na kukutanisha na Sheikh Ali Kadogoo. Ni interview ya tofauti sana, nikikutana na watu ambao wamekuwa wakimtumikia Mungu na kulizungumza neno la Mungu kutoka kwenye vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu ametuachia. Basi mimi huwaga naona kwamba hiyo siku nimebarikiwa, pia nataka hata wewe ubarikiwe. Sasa leo tunaenda kuzungumza na Sheikh Ali Kadogoo, mambo mengi sana ambayo yapo kwenye jamii, tuone mtazamo wake ni upi. Sheikh Ali Kadogoo, habari yako?
Nashukuru sana, alhamdulillah.
Kwema?
Nashukuru bwana, sijui wewe.
Sawa. Hebu kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza nafanya interview na wewe, kidogo tuanzie kwenye jina hapa. Kwa nini Kadogoo? Yani umejidogosha.
Mimi jina langu kamili naitwa Ali Muhammad Saidi, maarufu naitwa Ali Kadogoo, na nimeitwa jina hili Ali Kadogoo kwa sababu ya kuanza kufanya kazi hii jana mdogo sana, kati ya umri wa miaka 9 au miaka 10. Sasa katika kundi zima mimi peke yangu ndo nilikuwa mwenye umri mdogo. Kwa hiyo wale watu wazima, nakumbuka alikuwa marehemu Sheikh Shaban Magezi Shaban Maranda ndio aliniita Ustadhi Ali Kadogoo. Kwa hiyo ile jina likaenda Kadogoo Kadogoo mpaka nimeoa, nimekuwa na watoto, limebaki Kadogoo, na nafikiri mpaka nitakapozeeka nitaitwa mzee Kadogoo. Sasa mtu atajiuliza mwenyewe kwa nini mzee alafu Kadogoo, lakini ndio limekuwa hivyo. Na hapa pote kama ulivyokuja ukiniuliza tu, wewe uliza nataka kwa Ustadhi Ali Kadogoo, utafika nyumbani. Jina lingine ukisema Ali utapelekwa kwa watu tofauti tofauti. Ndio hivyo yani.
Sheikh Ali Kadogoo, kwa historia yako fupi hiyo tu, natambua kwamba wewe ni mtu ambaye umeanza kuitumikia dini kwa muda mrefu sana toka ukiwa mdogo, kwa sababu umeelezea hata namna ambavyo jina lako umepewa. Sasa tuanzie hapa, hasa kwa kijana wa Kiislamu.
Ndio.
Japo kuna changamoto nyingi sana kwenye maisha hivi na hivi, lakini kijana wa Kiislamu ili abaki kwenye misingi ya Uislamu anatakiwa aweje na apite njia gani?
Kwanza ni kikubwa ambacho kinachohitajika ili kuweza mtu kubaki Uislamu ni kwamba kwanza lazima usome Uislamu wake. Unajua unaweza ukawa mimi ni Muislamu lakini hutambui Uislamu wako. Na kutokuutambua Uislamu wako inaweza kukupelekea aidha ukafanya mambo ambayo yanaweza yakakudumisha katika Uislamu pasi ya kujua, au yakakutoa katika Uislamu pasi ya kuweza kujua. Kwa hiyo very very important thing ni kwamba mtu anahitaji kwanza ausome Uislamu kuweza kuijua dini yake. Akishaifahamu dini yake ndio atakuwa na nafasi ya kuweza kujichunga katika mipaka kwamba hili nalolifanya ni la halali au hili nalolifanya ni la haramu. Kwa hiyo point ya msingi ni kwamba ili mtu abaki katika Uislamu wake, kwanza ni kusoma Uislamu wake na kuijua dini yake. Hiyo ndio jambo la kwanza la msingi kabisa.
Okay. Sawa, na tunafahamu kwamba vijana wa Kiislamu wengi hasa hawa vijana mashuhuri aidha katika nyanja tofauti tofauti wanakuwa labda kwa namna moja ama nyingine wanapingana na misingi ya Uislamu. Tukianzia hata kwa wanamuziki. Uislamu pia hautambui muziki, lakini mmekuwa na vijana ambao ni wanamuziki na wana majina makubwa. Nafasi yenu kama viongozi wa dini na watu ambao mna sauti, mnatumia namna gani ili kuwaweka watu kwenye njia sahihi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dinu nasiha, dini ni nasaha, dini ni kukumbushana na dini ni kuambizana ukweli. Na kwa wakati wa sasa wa globalization wa utandawazi ni kwamba hususan kwa watu wa mjini, sidhani kama kuna kijana yoyote wa Kiislamu ambaye hajawahi kuona katika mitandao, hajawahi kufuatilia kama hizi online Zen TV, kuona mashekhe wanazungumza nini, wanatoa darasa nini kuhusu masuala mazima ya muziki. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ukiuzungumzia Uislamu kama Uislamu kwa viongozi wa dini ni kwamba wamezungumza sana kuhusu mambo ya muziki, kuhusu mambo ya watu kuvaa hereni, lakini bado wapo vijana wa Kiislamu ambao mpaka hivi sasa tunavyozungumza wanavaa hereni, wanavaa macheni na kufanya mambo ya kunywa pombe mfano hayo. Kwa hiyo sisi kama watu wa dini kimsingi ambacho tunachohitaji kwanza ni kuutimiza wajibu wetu, kwa maana ya kwamba kuwalingania, lakini jambo la pili ni kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu alqulubu daula, moyo huu una serikali maalum. Kawaida ya moyo unaweza ukajiona mathalan kama mimi hapa nikajiona kwamba ni Muislamu na swali swala tano alhamdulillah, lakini moyo una kawaida ya kugeuka. Mtu unaweza ukayafanya mambo mengi mema katika uhai wako, lakini at end of the day ukabakisha siku moja siku mbili, ukaingia katika maasi, ukaja ukafa pengine gesti katika zinaa. Kwa hiyo hija zako yale yote uliyoyafanya yanakuja yanakufa kwa siku moja tu. Umetumia miaka 30 lakini unakuja kuharibu kwa siku mbili. Na inawezekana ukaishi katika maisha ya kiasi miaka 30 mpaka 40, lakini ukabakisha wiki moja au siku mbili au siku tatu au masaa tu, alafu ukaja ukageuka ukajengeka husnu sulqinia, ukatubia kwa Mwenyezi Mungu, alafu ukaja ukafa hali ya kuwa umekuwa ni mtu mwema, lakini watu waliokuona wamekuona yeye mtu mbaya. Kuna kisa kimoja kiliwahi kutokea zamani. Yupo mtu mmoja alikuwa ni mlevi sana, anafanya maasi, mtu wa hovyo, mtu wa kutukana mitaani. Sasa siku moja akati anapita pita hivi akakutana mcha Mungu, akazungumza naye akati ananishai vile, akamwambia bwana, kwa nini utubu kwa Mwenyezi Mungu, umri unakwenda. Bwana akalia sana na ulevi wake. Akamwambia basi naomba unitamkishe maneno ya kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Ambaye basi mimi nitasema. Akasema mdomo wangu mimi una pombe, utakachokuwa unakisema mimi nitakisema kwenye moyo tu. Basi baada ya hapo mimi nitakuwa nimetubia na nitarejea kwa Mwenyezi Mungu. Yule bwana akarudi nyumbani akiwa kalewa vile vile, akamwambia mke wake, mke wangu bwana, kuanzia leo mimi nimeacha pombe, hivi unavyoniona huu ulevi wangu ndo wa mwisho, na kwa kuthibitisha hilo, kesho alfajiri ikifika niamshe kwa ajili ya kuswali. Kutokana na ulevi wake aliokuwa nao sana, ilifikia pala mke akamtenga chumba yule bwana, akawa analala peke yake peke yake. Basi ilipofika alfajiri yule mwanamke akakumbuka mumewe alimwambia aende akamwamshe, akaenda kumwamsha yule bwana, akakaa kimya. Nilijua yale mambo ya ulevi tu, jazba zake, hakuna chochote. Mpaka inafika muda wa kuchomoza kwa jua, yule bwana hajaamka. Mkewe ikabidi aingie ndani kwenda kumtizama, akamkuta yule mtu amefanya nini? Ameshafariki. Lakini jamii iliyomzunguka huko nyuma katika kumtizama ilimtizama yule mtu amekufa kama nani? Mlevi, mtu mtukanaji. Lakini kuna siri imepita baina yake yeye na Mwenyezi Mungu usiku, hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Huyu mtu ameupata mwisho uliokuwa mwema. Kwa hiyo yawezekana ukaishi katika maisha katika kipindi kirefu sana ukafanya yaliyokuwa mema, lakini mwisho wa siku ukafanya maasi, yale maasi yako ya mwisho ndio yakaja yakakupeleka motoni. Na ndio maana katika dua maarufu kabisa tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunamwambia Allahumma nas'aluka husnul khatima, Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie mwisho uliokuwa mwema. Yani katika maisha yako yote kithirisha sana kumwomba Mwenyezi Mungu akupe mwisho uliokuwa mwema, kwa sababu mwisho uliokuwa mwema ndio kila kitu, na nyoyo zina kawaida ya kubadilika. Na ndio maana Mtume akatufundisha dua kwamba mwanadamu kila inapofika usiku baada ya kufanya istighfari umwambie Mwenyezi Mungu, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mgeuzaji wa nyoyo ithubutishe nyoyo yangu katika dini yako. Kwa sababu yawezekana ukalala hali ya kuwa Muislamu kisheria, usiamke ukaamka alfajiri hali ya kuwa si Muislamu. Na yawezekana ukalala hali ya kuwa si Muislamu, haijafika alfajiri ukaamka hali ya kuwa ni Muislamu, kwa sababu hapa katikati unaweza ukayafanya mambo ambayo yatakutoa katika Uislamu, au unaweza ukafanya mambo ambayo yatakayokuingiza katika Uislamu na kukudumisha. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Kwa hiyo hawa wenzetu vijana wetu ambao ni wasanii wa Kitanzania ambao ni Waislamu, tusichoke kuwalingania, lakini pia tusichoke kuombea dua, tusiwalani. Tunahitajika tuweze kuombea dua, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni katika vitu alivyokuwa akivifanya ni kuwalingania watu na kuombea uongofu kwa watu. Hakuambia watu kwamba kuwalani.
Na ndio maana alipokwenda Taif Mtume alipigwa mawe mpaka viatu vyake vikaroa damu, lakini alikuja malaika akamwambia, tuwafanye nini hawa watu? Hebu amrisha tufanye nini ya juu ya watu waliokupiga. Lakini Mtume akasema kwa hao watu walichokifanya, kupitia migongo yao watazaliwa watoto waliokuwa wema ambao watakaokuja kuunusuru Uislamu. Kwa hiyo tukiona wasanii ambao wana majina ya Kiislamu wanayafanya ya hovyo, wanavaa mahereni, wanakaa na mahawara, jambo letu la kwanza ni kuwalingania, na jambo letu la pili ni kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awape uongofu. Tusiwalaani wale vijana, kwa sababu hatujui mwisho wao uko katika mazingira ya namna gani. Kubwa zaidi ni kuombea Mungu awabadilishie nafsi zao, wamuogope yeye, waishi kwa kumwogopa. Hilo ndio kubwa ambalo tunahitaji kufanya.
Kuna swali la msingi nimekuleta hapa ili tuzungumze swali la msingi kabisa ambalo pia mimi limefanya niweze kutafuta.
Ndio.
Kuna kijana wenu wa Kiislamu Rajabu, kwa jina maarufu la muziki ni Harmonize. Ameonekana ni kijana ambaye kidogo amekuwa akitoka kwenye njia na Waislamu wengi ambao wamekuwa wana majina na wanaweza wakazungumza na wakakubalika kwenye jamii, wamekuwa wakimkosoa. Jambo la kwanza ambalo lilifanya watu wengi wamkosoe, alisema kwamba inawezekana Mwenyezi Mungu akawa mwanamke. Naamini ulioshalisikia.
Ndio.
Wakati huu ameonekana yupo kanisani kwa Pastor Tony Kapola, amepiga magoti, anaombewa. Naamini hiyo kuna Uislamu ni jambo ambalo alikubaliki. Tuanzie hapa, kuna kupiga magoti kanisani kuombewa. Mtoto wa Kiislamu hataki kwenda kanisani?
Kwanza niseme kitu kimoja, ili swali lako nabidi nilijibu kijamii zaidi, ili nisije nikaleta taharuki kwa watu, kwa sababu mitandao yetu unajua kila mmoja anakuwa na fikra zake.
Ana lake.
Tunapozungumzia masuala ya kijamii katika jamii, ni kwamba hatujakatazwa kushirikiana na Wakristo, baina ya Waislamu na Wakristo katika masuala ya kijamii. Mathalan, wamekufa au sisi tumekufa, kwenda katika misiba yao tukawasaidia kwenye kupika, tukashirikiana nao katika misiba, haijakatazwa. Kuweza kushirikiana nao katika masuala mazima ya kijamii. Mathalan, mimi ni Muislamu daktari, akaja Mkristo, nafaa niweze kumhudumia, au na duka langu nafaa kuja kuuza au kwenda kununua katika duka lake. Kwa hiyo masuala yote ambayo yanahusu ya kijamii ya kawaida tumeruhusiwa. Lakini tunapozungumzia masuala ya kiibada au ya kiimani, hatupaswi wala hatufai kuweza kushirikiana nao, kwa sababu wao wana dini yao na sisi pia tuna dini yetu. Kwa hiyo Muislamu kwenda kushiriki ibada ambayo si ya Kiislamu ni makosa. Naambiwa man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote fahuwa minhum, yoyote mwenye kujinasibisha na jamii katika kile ambacho anachokifanya basi naye anakuwa ni miongoni mwao. Sasa huwezi kujua, sisi tunaweza tukasema kwamba Rajabu ni Muislamu kwamba kwa sababu anaitwa Rajabu, lakini Uislamu sio jina.
Mtoto wa shehe yule.
Kuwa mtoto wa shehe si sababu, kwani hatuoni watoto wa shehe wangapi bwana wanafanya mabalaa katika jamii hii? Wewe fuatilia katika jamii hii ya kibinadamu, nazungumza likiwa niko open kabisa. Fuatilia watoto wa viongozi wa dini, asilimia kubwa, tizama jinsi wanavyofanya. Sio jambo la ajabu kumkuta mtoto wa shekhe wa kike katiwa mimba na teja na bodaboda. Haya tunayo katika jamii. Kwa hiyo kitendo cha kuwa mtoto wa shekhe si dhamana ya kumfanya mtoto huyu manake naye awe mwongofu, isipokuwa baadhi ambao walioongoka wanakuwa katika hivyo, lakini wengine ambao hawajaongoka ndo tunaona mambo kama haya, vituko vituko, mara mtu kaenda kanisani kapigishwa magoti. Ushaona, katika masuala ya kiimani ya kiibada haturuhusiwi kuweza kuchangamana, lakini masuala ya kijamii ya kawaida tunaruhusiwa. Kwa mfano kama umekuja hapa nyumbani kwangu mimi mkwe wangu sio Muislamu, mkwe wangu nakaa naye naishi naye, lakini linapofika swala la kiibada yeye anabaki na dini yake na mimi nabaki na dini yangu, hatuchangamani katika. Lakini masuala ya kijamii ya kawaida tunaruhusiwa. Kwa hiyo ukimwona Muislamu anakwenda kuchangamana katika ibada katika isiyokuwa ya Kiislamu, huyo anakuwa ni maasi katika Uislamu, amemwasi Mwenyezi Mungu. Ni hivyo.
Kuna maswali fulani mtandaoni waga yanaulizwaga sana, yanasema kwamba kwa nini mashehe wakiona vijana wa Kiislamu wanaenda labda kanisani, ameenda kwa Mwamposa kuchukua mafuta, ameonekana kwa mtumishi fulani, huwa wanakuwa wakali sana au wanatuchukia Wakristo? Maswali kama unaweza kujibu vipi?
Ndo nimejenga msingi wangu wa hoja ni kwamba unajua Uislamu una amri, una sheria na una hukumu zake. Kwa hiyo mtu akiwa anafanya vile kwa kujichukulia utashi wake kwamba yeye ndo anajisikia kufanya hivyo, Uislamu hauendi hivyo. Uislamu una utaratibu wake. Kwa hiyo kile wanachokisema mashehe ni kile ambacho kinazungumza katika Uislamu. Nazungumza tena na mimi narudia.
Mahusiano baina ya Muislamu na Mkristo katika masuala ya kijamii ya kawaida ambayo hayahusiani na imani, hayahusiani na kiibada, haya yameruhusiwa kabisa kabisa, wala hatuna matatizo na hilo, wala si chuki. Lakini linapofika swala la kiibada, Muislamu haruhusiwi kushiriki swala ya kiibada ambayo si ya Kiislamu. Hilo liko wazi kabisa. Kwa hiyo tukizungumzia masuala ya kiibadati, hapana, wao watabaki na ibada zao na sisi tutabaki na ibada zetu.
Ustaz Kadogo, watu watakwambia hapa, lakini tunamwabudu Mungu mmoja.
Unaweza ukasema hivyo, tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, lakini Mungu mmoja huyo tunamwabudu kwa njia gani? Maana mtu anaweza ukasema kwamba huyu mzee mimi ninamheshimu, lakini unamheshimu kwa kupitia njia namna gani? Na ukisema Mungu mmoja, hata wenyewe ukiwasikiliza, kimsingi Mwenyezi Mungu aliyoumba Waislamu na aliyoumba Wakristo ni mmoja tu, na huo ndo msingi. Lakini utaratibu wa kumwendea Mwenyezi Mungu huyu tuko tofauti, na hapa ndo kunapokuwa na utofauti katika imani, kwamba mwingine anaamini Mungu katika utatu, sisi tunaamini Mungu katika umoja, sisi tunaamini ibada yetu ya kusujudu, tunaamini katika kutawadha, wengine hawaamini katika kusujudu hivyo. Kwa hiyo hata mtindo wa kiibada tuko tofauti. Kwa hiyo ndio maana hapa ndo kumekuwa na utofauti wa kiimani. Kwa hiyo kila mmoja sasa, kama tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, wewe umeamini kwamba utamwabudu Mungu wako kupitia njia hiyo, baki na njia yako hiyo. Na sisi ambao tumeamini katika njia hii tubaki na imani yetu. Lakini utaratibu wa katika imani yetu kushiriki ibada ya kwako wewe kwetu sisi ni makosa. Kama wewe imani yako inakwambia kushiriki ibada zetu sisi si makosa, okay fine, hiyo is up to you. Lakini kwetu sisi kwa mujibu wa amri, sheria na hukumu ni makosa. Tushirikiane mambo ya kijamii, lakini si mambo ya kiibada.
Okay. Kwa kijana kama huyu Harmonize Muislamu kabisa kuingia kanisani na kupiga magoti pale na kuombewa, Qur'ani pamoja na dini nzima na saa ambazo ameziacha Mtume na Mwenyezi Mungu anamuonya vipi huyu kijana?
Ukisoma katika Surat al-Kafirun pale amesema kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, kwamba semeni enyi wapinzani wa Uislamu, mimi sintoabudu nyie ambayo mimi mtaniabudu. Mwisho wa siku Qur'an pale kasema lakum dinukum waliya din, kwamba nyie mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Kwa hiyo narudia katika pointi yangu ya msingi kabisa ambayo nimejengea, masuala ya kiibada baina ya Muislamu na asiyokuwa Muislamu, mahusiano ya kiibada hayapo. Kwa hiyo ikifikia pahala mtoto yote wa Kiislamu akafanya ibada, akashiriki katika ibada ambayo si ya Kiislamu, ni makosa. Kwa hiyo wao watashiriki katika masuala ya kiibada kivyao na sisi tutashiriki katika masuala ya ibada kivyetu, lakini masuala yenye kuhusu jamii yetu tutaendelea kuchangamana tu kama tunavyoendelea kuchangamana sasa hivi, kama tunavyoona katika serikali, rais Muislamu, makamu wa rais Mkristo, waziri mkuu Muislamu, naibu waziri mkuu Mkristo. Masuala haya hayana matatizo kwa sababu sio masuala ambayo yanahusu imani, ni vitu vya kawaida. Lakini jambo lolote lenye kuhusu imani, ibada, ni kwamba Wakristo watabaki na ibada zao na Waislamu watabaki na ibada zetu. Labda huyu mtu aje atuambie kwamba mimi sio Muislamu, kwamba katoka katika Uislamu, basi atakuwa na utaratibu wake, au aseme mimi bwana, mimi ni dini mseto. Huu ni utaratibu wake yeye mwenyewe aliojiamulia. Okay fine, ni wa kwake, lakini tukirudi katika msingi ya Kiislamu ni makosa.
Yeah.
Naam.
Kuna namna yote huyu kijana labda pengine anatakiwa afanyiwe dua ili akili yake labda kama itakuwa haijakaa vizuri arudi kwenye mstari, kwa sababu sasa hii ni mara ya pili. Mara kwanza alisema kwamba Mungu anaweza akawa kike, sasa hizi kaonekana tena kanisani na ni Muislamu. Kuna namna yote mashehe mnatakiwa mumfungie kazi?
Kikubwa ambacho tunachohitaji kuweza kukifanya ni kama hivi. Bahati nzuri mmekuja kama hivi, nafikiri kwamba atapata nafasi, ataona. Ushaona eh? Lakini tusichoke kumlingania kwamba yule ni kijana wa Kiislamu, kama kutafuta kiki atafute kiki kwa njia nyingine, lakini kwa design ya hivi anavyofanya, kama bado anajinasibu kwamba ni Muislamu, anachofanya ni makosa. Na kikubwa sisi ambacho tunachofanya ni kuendelea kumlingania, kuwalingania na wengine, lakini pia kuweza kumwombea dua. Alkamalu lillah, mkamilifu siku zote anakuwa ni Mwenyezi Mungu. Na tupo watu ambao tumekosea mara moja mara mbili katika kosa moja au mengine akawa amenyongeza. Kwa hiyo mimi ni nasihi tu wenzangu, tusimlani yule kijana, tumuombee Mwenyezi Mungu ampe uongofu, kwa sababu Ibilisi ana nafasi kubwa sana kwa watu kama hawa ambao katika jamii wanajulikana, na kila ambacho anachokifanya basi huwa anatafuta nafasi ya kuweza kukipambisha kile kitu. Kwa mfano akivaa hereni, watu wa huko Vingunguti wakiona wengine hawa vijana wataona la kumbe Inawezekana Harmonize kavaa hereni naye atataka kuvaa.
Na inakuwa mbaya sana hiyo kwa Muislamu ambaye kidogo amepata jina na kufahamika, akifanya mambo mengine anaweza akawa inspire vijana wengine wa Kiislamu akaharibu nani dini.
Yani athari yake inakuwa ni kubwa sana. Yani unabeba dhima ya watu wengi sana kwa kile ambacho unachokifanya. Yani wewe ndo unakuwa unawalingania watu katika njia ya Ibilisi. Mtu kajichora matatu, mara sio ukapaka nywele sio dawa, sio hivyo, yani mfano hivyo. Kwa kila ambacho unachokifanya wewe unakuwa una influence watu waweze kuweza kukufuata. Kwa hiyo mimi narudia kusema midhali kwamba yuko hai na ni kijana, tuendeleeni, tusichoke kumlingania, na katika kumlingania kwake tu tunamuomba Mwenyezi Mungu pia yeye pamoja na vijana wengine pamoja na sisi wenyewe hatujakamilika pia, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ili aweze kutunyooshea mambo yetu, atupe nyoyo zenye ucha Mungu na atujalie ugumu katika kuyakimbilia madhambi na atupe wepesi katika kuyakimbilia yaliyokuwa ya kheri. Hilo ndo kubwa zaidi tunahitajika kuweza kulifanya kwa wakati wa sasa.